Nimekuelewa vizuri ndugu yangu, lakini nitachangia wapi umefeli. Nadhani sana umefeli kwa kupoteza lengo, kwa kuwa ulipokusudia kuelekea hayo mataifa ya kimagharibi, lengo lako lilikuwa na kwenda kutafuta maisha, na kwenda kutafuta maisha. Ulifika salama kwa nia ya kutafuta maisha, ukaongeza kingine tofauti na lengo. Sasa ukaamua kuishi, sio kutafuta tena maisha, ukaamua kuishi. Hapo tayari umevuruga lengo, na haitoshi, baadaye ukamuita dada yako na yeye atoke huko ambapo alikuwa, akaja dada yako, ukaelewa ni dada, likawa donda ndugu la kumaliza katika maisha yako. Ni pale ulipoamua mwenyewe kumfanya kuwa mke, akawa mkiwa na makiwa katika maisha yako, ikawa tabu na shida, na huku mnapokea mazao ya kizazi. Watoto hao ambao labda walikuja mkawazaa, mkaelewa mnalea, pengine mkajikuta mko mnafuga mamba ambazo zinanenepa na zinalishwa vizuri, lakini baadaye zitakutafuneni kwa sumu iliyokuwa nzito. Umefeli wapi? Ni wapi pameharibika? Na leo ufanye nini tena? Hapo ni pazito sana, kwa kuwa umelazimika kuishi ndani ya utumwa na majuto ni mjukuu. Umri unakwenda, raha unayo, lakini furaha haiji. Nusra iko wapi? Fikiria vizuri. Mi nadhani ni mchango wangu ambao ninakupa, nadhani kuwa ulilitupa lengo, lakini njia ya kutokea au tiba ya hayo nafikiri ipo. Asanteni kunisikiliza kwa faida hii ambayo nimekupa ndugu yangu. Mungu akulipeni.